Ya waganga sijaanza jana wala juzi. Yaani mimi ni professional. Maana kuna vitu vinaenda vinakuwa mimi unakuwa professional. Yaani mimi ni professional. Kwa hiyo sasa enzi hizo ukiingia kuna bibi unataka ukamsalimie kama speaker, marhaba mjukuu wangu. Umuoni mtu, unasikia tu sauti. Sasa ile siku atutegesheaje? Ila bwana kuna watu wana michezo nyinyi. Yaani ile sauti tukimgusa tu yule bibi ukimwambia shikamoo, inajibu marhaba mjukuu wangu. Ujambo. Na maana ni mchongo.
Wa chaneli yetu. Kama kawaida bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrendi sana mtaani. Leo tupo na tukio la mama yetu Mama Hasani, Mama Salama. Ana tukio lake fulani hivi ambalo liwahi kumtokea huko kwa waganga bana, kwa sababu huyu mama kama umfahamu ni mama fulani hivi wa waganga waganga hivi, anapenda sana hayo mambo. Sasa leo anasema kuna tukio ambalo linitokea mimi sitakuja kusahau, lazima ni share na watazamaji. Mama, habari ya saizi?
Kwanza mama Hasani anaonekana kakuloga.
Mama Salama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Unampenda sana Mama Hasani bwana.
Wewe ndio unampenda maana ukikaa mpaka unaniita Mama Hasani. Jamani, mbona Hasani na Salama haviendani?
Unaendeleaje lakini?
Inshallah.
Maisha yanasonga.
Mkubwa Mungu.
Majukumu vipi?
Hivyo hivyo sikangaga tu.
Mnapambana.
Vibaya vibaya yani.
Mama Salama, lile tukio lako unasema mganga alikufanyia kitendo kibaya sana, kibaya sana, kibaya sana, ambacho unasema leo lazima ni share na watazamaji. Una uwezo sasa kuwasimulia jinsi ilivyokuwa?
Naweza kuwasimulia. Na maana mimi mambo ya waganga sijaanza jana wala juzi. Yaani mimi ni professional. Maana kuna vitu vinaenda vinakuwa mimi unakuwa professional. Yaani mimi ni professional. Kwa hiyo sasa enzi hizo. Ila sasa katika hili sikuanza mimi, huko alianza kwenda mzazi mwenzangu kama ndo aliniambukiza hivi. Kwa sababu mzazi mwenzangu katika heka heka zake za biashara zake alikuwa anataka aende akafanyeje? Ainue biashara yake ili kuepukana na machuma ulete manini, ndo akaenda sasa kwa mganga. Kufika kule mganga akamwambia mimi nataka nikupe dawa ambayo utakuwa unapata hela. Ila hili swala lazima umshirikishe mkeo. Kwanza alimuuliza umeoa hujaoa? Mimi sijaoa ila naishi na mwanamke. Akamwambia basi nenda kamshirikishe uje naye. Kweli yule baba alivyorudi siku anajichekesha chekesha kaa chizi kaona jalala jipya. Kajichekesha chekesha we. Kaja mpaka pale kanielezea. Bwana mke wangu kuna 1 2 3. Mimi sijabisha ujue na maroho tena ukiangalia ndio unampenda. Sijambishia yule baba wa watu mimi saa 10 hao kwa mganga. Kufika pale mganga akatupa information jinsi ya kutupa hela. Yaani tulikuwa tunakuja kumiliki hela za design fulani. Akatuelezea mpaka unaona kama wale wazee wanaamka asubuhi wanacheza tu mabao, hawafanyi kazi, ila familia zao zinaenda. Ina maana wale ni machuma ule. Na hata hiyo hela alikuwa anatupa sisi kwa design ya kama chuma uleti. Kwa sababu unakuwa una biashara ya shilingi ya kuingiza faida buku, lakini wewe ndani una mamilioni ya hela. Ndio hicho alichokuwa anataka kutupa dawa ya design hiyo. Tukawa tunauliza mara mbili mbili, haina kafara. Yule baba akatuambia haina kafara kabisa. Yaani mimi mtachinja labda mbuzi au kuku na ni mara moja moja, sio kila mara hivyo. Tukamwambia kabisa haina kafara kabisa. Haina kafara. Yaani hivyo tu mnachinja, nitamwaga damu ya mbuzi au ya kuku. Tukaona kuambiana na mume wangu hiyo rahisi sana tu. Ila sasa kabla sijaanza kuwapa tiba yoyote kuhusiana na kuwapa hiyo dawa, lazima huyu mtoto wenu, maana nilikuwa nimeenda nimembeba mwanangu mdogo. Huyu mtoto wenu huyu lazima aje nimsomee dua. Haya, tukajiuliza pale dua ya nini? Katafute marafiki zako watatu waje hawa niwasomee dua, nikusomee dua. Nikamwambia hamna shida. Kweli nikawaambia marafiki zangu watatu, bila kusahau rafiki yangu kindakindaki naye alikuwa ndani ya tukio, Latifa. Tulikuwa ni katika hao watatu mmoja wapo ni Latifa. Tukaenda pale kasomwa hiyo dua, kamaliza. Sasa baadaye unapo unajiuliza, au ndo mtoto huyu atakuwa wa kwanza kutolewa kafara? Ma dua ndo inaimbishwa pale, mtoto wako wewe umeambiwa tu umenana mtoto ghafla mtoto eti asomewe dua, wewe unaelewa? Basi yule mtoto ikapigwa dua pale, tukasambaratika. Kesho yake tukaenda tena. Maana tulikuwa tunahudhuria hata mtu kwenye kufuatilia dozi za kushusha nanilia hazifuatiliwi hivyo. Bwana tulikuwa tunaenda sisi asubuhi, mchana, jioni. Tuko kwa mganga. Akatuambia sasa hapa, akatumwa mzazi mwenzangu, alitumwa nahisi ni perfume marashi sijui wenyewe wanayaita.
Yeye akaenda yule baba sipaa, kaenda kutuletea libo display. Picha linaanza, mganga libo display pia akalitamani. Oh, hii nitapulizia pulizia hapa hapa sasa mkute yule mwenzangu anavyonong'oneka tunavyoenda nyumbani. Aona kabisa si wenye body spray hatuna. Afu yeye anachukua tu body spray anaenda nayo ya nini? Nikamwambia wewe baba ulishatubu ile ni mganga anaweza akatusikia tunavyomsema. Basi akanyamaza, tukarudi nyumbani. Jioni tukaenda tena. Tukaambiwa oh, hapa kinachotaka nataka sanduku. Kuna masanduku fulani hivi anakaa msikitini. Nataka sanduku. Tukaambia sasa hilo sanduku sisi tunalipataje au tukachonge? Akasema hapana, linalotakiwa ni yale yale ya msikitini. Leteni 30,000, mimi kuna mtu ataenda ataniletea. Baba watu akafunguka 30 akampa. Basi kaenda lile sanduku likaletwa pale. Tukaambiwa sasa nyie nendeni, haya marashi ushaleta na mshaleta ile sanduku, kesho njooni. Tukaenda kwenye saa 5:05 hivi. Kufika pale ndugu yangu, lile sanduku limefanywa hivi. Mzigo umejaa hela. Sanduku limejaa hela hilo, yani sokombiso. Yaani mpaka ukifunua zingine zinadondoka.
Nikukatishe kidogo, hilo sanduku ni sanduku la aina gani? Ni sijaelewa kidogo hapo.
Wewe Muislamu Mkristo?
Mimi Mkristo.
Ndio maana huwezi kulijua. Sanduku hilo linakaa msikitini. Nadhani wanaoenda kwenye ibada wanalijua. Linawekewa kama sikosei, kama sio sadaka, ni misaafu hii. Likubwa kubwa ni la size hivi. Ehe. Basi likananiliwa, tukaonyeshwa zile hela. Kaambiwa ingiza mkono hapo, chomoa moja. Kachukua 10,000, ona ibilisi alivyokuwa. 5,000 zilikuwepo, nikachomoa 10,000. Akaambiwa yule kanunue maji dukani ili mjue kwamba ni hela kabisa. Kaenda kanunua maji, akanunua na vocha zetu, akaambiwa hiyo inaobaki mtajua wenyewe mnaenda kufanya nini nyumbani huko. Na maana tayari uhakika wa maisha tulishapewa ile siku. Basi tukarudi, nikamwambia ni mume wangu, zile hela nyingi sana. Ah, manabani zile hela zile, tatizo unaweza ukashangaa kafara. Yaani tatizo kafara. Na zile hela masharti yake tukishakabidhiwa, mimi ndo natakiwa nikaanze kujenga kwetu. Yaani upande, yani zile natakiwa nikabidhi zote mwanamke. Yeye nitampa tu kama laki au 200,000 za kutumia tu, lakini zile zingine zote natakiwa anipe mimi. Niende nazo wapi? Kwetu nikajenge. Fanya kama unaona zile hela, unaambiwa hizi hela utaenda wewe upewe uende nazo kwenu ukajenge. Bwana, nilimjengea bibi yangu gorofa kwa kutumia hisia. Yaani sasa namjengea lesheni moja ya gorofa. Nilikuwa yani natembea kuna litengeneza ile gorofa. Nikafika hapo nyumbani, tukaambiwa sasa jioni tukaenda tena, maana tulikuwa tunahudhuria. Jioni tukaenda. Kufika jioni akasema sasa kesho blaza hapo uje na kanzu. Baba watu walikuwa hana kanzu. Mimi tu nije kawaida. Baba yule aje na kanzu. Akaenda kaka watu akaazima kanzu. Akaitupia ile asubuhi, akaniambia hapa fresh. Hapa kanzu fenga meme kutoa ni kama yako. Fresh kabisa mke wangu imenitoa kishenzi. Akaenda sehemu akakaa kunisubiria mimi nimalize mambo yangu nimfuate, kwa sababu ahadi ilikuwa ni saa 7. Mimi niko nyumbani naendelea kufanya kazi zangu mbalimbali. Yeye kumbe akapigiwa simu na ndugu zake kwamba mdogo wake kijijini yuko mahututi. Mdogo wake kabisa kuzaliwa wa mwisho anaumwa hoi. Mimi nimekuja kuona moto wangu sio nafika pale. Nilipofika pale ti ni vipi? Ananiambia da, hebu njoo nje kwanza tuongee. Bwana, nimepigiwa simu hapa. Dogo kule kijijini yani anaumwa, afu amedondoka tu ghafla shule. Ukute ule kuku au ule mbuzi tunaenda kuchinja pale na mchinja yeye. Hasa mimi ibilisi wa hela sababu sinishaziona. Ibilisi akawa amenisimamia mzima mzima kwa kweli, sitaki kuongea unafiki. Yaani mimi kwanza maneno nafanya kuyageuza, hamna, labda tu oma. Yaani mimi nakanusha chochote anachokiongea mimi nilikuwa sitaki kwenda naye pamoja sababu mimi mwenzake ibilisi wa hela alishanivaa. Picha linaanza nishasema kabisa hadi yule mwanangu kama linamkuta la kumkuta naye alofanywa dua alimkuta nitazaa mwingine. Yaani pale mimi ibilisi alinisimamia na waza hela tu. Mbaya zaidi hela nimeziona. Sio kwamba eti kanionyesha hela tumuonyeshwa, naambia ni kwa zile hela pale tutazikuta eh. Akanambia zile zipo, tatizo dogo anaumwa huko. Na mimi kabisa sasa nijirudishe moyo nionyeshe kwamba kama vipi basi tuailishe, lakini kishingo upande. Sio ya kumaanisha. Basi yule baba akasema basi twenzetu tu, mimi nitaenda jua nitakachoenda kumwambia. Tukafika pale, sasa hizi salama. Huyu mimi ndo nikaanza kuongea. Huyu kapigiwa simu mdogo wake kule anaumwa. Akanambia hamna, mbona hiyo haihusiani na mdogo wake kuumwa kabisa.
Nikamwambia huyo ana mashaka na mdogo wake. Sasa unavyosema hivyo na maana mimi nakosea. Akaanza kupanic, namjua ni mzee wa panic. Kwa mimi nikajishusha, nikarudi upande wake, nikamwambia hamna, tunahofia hicho tu. Nikageuka tena mimi nikawa niko pamoja naye sasa namsupport kwamba tunachohofia ni hicho, mtoto kule anaumwa. Oh, aya akaanza, oh blaza, mimi naona tu unipe tu dawa ya biashara, hizi hela achana nazo tutazifuata siku nyingine. Sasa mimi nikamwambia sasa siku nyingine kwani sitakuwa ile dawa hela zao washachukua. Yaani kwa mimi nataka nijue information ya hela. Nilitamani nirudi hata kesho yake mwenyewe. Yaani ibilisi alivyonivaa nilitamani nirudi mwenyewe. Kwa sababu gani nilikisahau hicho kipengele? Kwa sababu yule mganga mimi alichoma laki yangu. Laki. Nilivalishwa mimi chungu kichwani, nimewekewa na ngata. Kile chungu kile kikawashwa moto. Moto kabisa unawaka kabisa na usikia, lakini nimevalishwa ngata. Nikatoa ile laki kwamba tunachoma yani mahela yale ya mahela ya zamani, mahela ya umaskini. Tunatakiwa tuingize hela mpe ile laki yule baba kaichoma. Sasa mimi pale ndo ninasema kwamba kuna waganga kweli wa mchongo ambao wanaweza kukupa hela kama hivyo, namna pale walituweka kama kiini macho. Kwa sababu gani wewe laki kaichomaje laki? Laki kabisa imechomwa tiki tiki kateketea. Kilichofuata pale yule mganga kwa sababu alikuwa pia na michezo isiyoeleweka, sisi tulishafanya family line na pamoja na ile laki kuchomwa. Ila sasa kilichotokea pale yule mganga ile michongo yake ya kuwapa wadada wanaofanya biashara zao haramu za miili, alienda kutafuta dawa ili maisha yake anyooke, akifika road aonekane yeye. Sasa wakati ile dawa ilikuwa ni ya kuingiza, kwa hiyo mganga anakuingizia mwenyewe. Sasa baada ya kuingiza dawa, baba kaingiza mimba. Si unaelewa? Tukamkuta huyo dada, mume wangu alikuwa anapita ile njia, akamkuta yule dada anamwamshia mganga, mimi sijataka mimba, mimi nilikuwa nataka dawa ili niwe na mvuto barabarani. Lakini yule mganga alimpa mimba. Sasa yule dada analigarambua akamjazia nzi. Mtaa ulifloti. Ndio pale sasa kila mtu anachukua chake kwa mganga. Yule baba, yule mume wangu mimi akaambulia kichwa cha dryer. Ndio maana ndo tulipozwa hivyo na ndio kiliuzwa, hata mimi mwenyewe sikupewa tena hata 100. Nikasaliwa kama mimi niliteketeza laki yangu. Sio, mnaelewa? Mchongo ndo ukaishia hapo. Ndio maana nawaambia kuweni makini, kuna waganga matapeli. Mganga anapaka Carolight. Anang'aa, anatumia mitableti, ana mapiskali kwenye tablet yake, ana mapicha ya mademu wazuri wazuri, mfano kwamba wote kazaa nao. Na maana ni staili ya dawa sasa. Watu wengine wanaogopa kwenda kuligalambua sana, najua huyu mganga labda ataniroga. Lakini yule alikutana naye mtambo.
Kwa tuseme yule alikuwa ni mganga kweli au mganga wa mchongo?
Ukiingia kuna huyo bibi unataka ukamsalimie kama speaker, marhaba mjukuu wangu. Umuoni mtu, unasikia tu sauti. Sasa ile siku atutegesheaje? Ila bwana kuna watu wana michezo nyinyi. Yaani ile sauti tukimgusa tu yule bibi ukimwambia shikamoo, yeye anajibu marhaba mjukuu wangu. Ujambo. Na maana ni mchongo.
Bana mtazamaji, huyo ni Mama Salama bana. Yeye kwa waganga ana historia ndefu ndefu sana yani, ana matukio mengi sana, ila kwa sababu tupo naye ameomba atakuwa anakupa experience ya baadhi ya matukio yaliyowahi kumtokea ili na wewe uweze kuchukua tahadhari mapema. Mama Salama, neno moja kwa watazamaji.
Neno langu ndio hilo, wasikurupuke. Kuna waganga na kuna waganga wa kudownload au waganga wa mtandao. Mganga anajipiga picha anakuambia napatikana sehemu fulani, wewe. Au unatumiwa message na nasafisha nyota, sio nafanya nini, chukua namba yangu mtu mpigie babu ndo huyo. Huyo babu ulionana naye wapi mpaka akakutumia message? Namba zako amezipatia. Maana watu wanakalili namba za watu. Kuwatumia message za utapeli. Achaneni nao kabisa.
Bana Mama Salama anatuhasa tuachane nao kabisa. Waganga wapo kweli, ila wapo wengi wa mchongo. Iweni makini bana. Asante.